Katika kipenga cha michezo, winga wa Manchester United Alejandro Garnacho amekataa kuhamia kilabu cha Al Nassr ya Saudia, huku mchezaji huyo wa kimataifa wa Argentina mwenye umri wa miaka 21 akipendelea kuhamia Ulaya. Bayern Munich inatarajiwa kuelekeza mawazo yake kwa mshambuliaji wa Arsenal na Ubelgiji Leandro Trossard miaka 30 ikiwa itafanikiwa kumsajili winga wa Liverpool Luis Diaz miaka 28. Mshambuliaji wa Brighton Evan Ferguson amekubali kuhamia Roma, huku klabu hiyo ya Italia ikiwa kwenye majadiliano kuhusu ada ya mshambuliaji huyo wa Jamhuri ya Ireland mwenye umri wa miaka 20. Chelsea wana nia ya kumsajili mlinda lango wa Paris Saint-Germain na Italia Gianluigi Donnarumma miaka 27. Newcastle wamefufua nia ya kumnunua mshambuliaji wa Eintracht Frankfurt Mfaransa Hugo Ekitike miaka 23, wana matumaini kuwashinda Liverpool kwenye usaili huo. West Ham wana nia ya kumsajili kiungo wakati wa zamani wa Aston Villa Douglas Luiz kutoka Juventus, huku Brazil huyo mwenye umri wa miaka 27 akiwa ametatizika kufanya vyema kwenye Serie A. Barcelona wanaendelea kufanyia kazi mikataba ya winga wa Liverpool na Colombia Luis Diaz miaka 28, mshambuliaji wa Manchester United na Uingereza Marcus Rashford miaka 27, lakini hawataharakisha kusajili mchezaji huyo. Sporting wako tayari kuchukulia hatua za kinidhamu mshambuliaji wa Uswidi Victor Gyökeres miaka 27 baada ya kutoripoti kwa mazoezi ya kujiandaa kwa msimu mpya akisubiri wa kuhamia Arsenal. Juventus wamewapa Manchester United pauni 8.65 milioni pamoja na marupurupu ili kumtoa winga Uingereza Jadon Sancho miaka 25. Mchezaji wa kimataifa wa Argentina anaichezea Aston Villa Emiliano Martinez bado anavutiwa na Manchester United, lakini kwa klabu hiyo mbili ziko tofauti kabisa kwa tathmini zao za mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 32. Arsenal wamepiga hatua katika mazungumzo ya kiungo wakati wa Uingereza Anthony Naweri miaka 18 kuhusu kandarasi yake mpya. Newcastle United italazimika kukubali mkataba wa pauni milioni 100 kumsajili mshambuliaji wa Uingereza Ollie Watkins miaka 29 kutoka Aston Villa msimu huu. Mchezaji wa Atletico Madrid Conor Gallagher yuko tayari kurejea katika ligi ya Premier baada ya kiungo huyo wakati wa Uingereza miaka 25 kutolewa kwa Newcastle United. Klabu ya Saudi Pro League Al Hilal na vilabu vya Italia imefanya uchunguzi kuhusu Benjamin Sesko wa RB Leipzig baada ya Arsenal kujitenga na kumsajili mshambuliaji huyo wa Slovenia. Hatimaye West Ham wameiambia Roma kuwa wanataka kumuuza mlinzi wa Morocco Nayef Aguerd miaka 29 na hawatawaruhusu kuondoka kwa mkopo. Wakati huo napotamatisha ni kwamba Chelsea imetoa ubingwa wa kombe la dunia la FIFA ngazi za klabu kufuatia ushindi wa 3-0 dhidi ya mabingwa Ulaya Paris Saint-Germain kwenye fainali iliyopigwa katika dimba la MetLife New Jersey, Marekani. Chelsea imetoa kombe hilo kwa mara ya pili baada ya kufanya hivyo mnamo mwaka 2021 huku ikibeba taji lake la pili msimu huu baada ya kubeba ubingwa UEFA Conference League. Kipigo hicho kimeikosesha PSG kombe la tano msimu huu baada ya kutoa ligi ya mabingwa Ulaya, Ligue 1, Coupe de France na French Super Cup. Na hicho ndicho kipenga cha michezo.